Umetishia mpango wake ama umesitisha mpango wake wa kuadhimisha sherehe mbadala za Jamhuri. Ibrahim Karanja anafuatilia taarifa hii katika bunge. Ibrahim, tunafahamishwa kwamba pia Kenya Kwanza wamekutana, wamesema nini? Manake Azimio walikuwa wamepanga kwamba wanaandaa mkutano tarehe 12 mbadala na uliokuwa umepangwa na serikali.
Wambua, ni kweli kwamba ndio taarifa ambazo kwa sasa zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kwamba upande wa Azimio la Umoja One Kenya umefutilia mbali mkutano ambao walikuwa ufanye sherehe mbadala wa Jamhuri tarehe 12, na ni kweli kwamba pia upande wa Kenya Kwanza wamezungumza kuhusu mkutano wa Azimio hapo jana katika uwanja wa Kamkunji na kusema kwamba haswa kauli ya Raila Odinga ile iliyokuwa ikisema kwamba watu ambao watachukua mkopo wa Hustler, hazina ya Hustler wasilipe, ni kauli ambayo ni ya kupotosha. Na kwa sasa sitaandikia mate na wino upo, nitazungumza na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi atueleze pengine haswa Kenya Kwanza inachukulia vipi kauli hii ya Raila Odinga na mkutano wote wa jana pamoja na kufutiliwa mbali kwa mkutano wa Kamkunji wa Jacaranda wa Azimio la Umoja. Asante sana Mhesh kwa kuzungumza nasi. Tuanze na kufutiliwa mbali kwa sherehe mbadala za Jamhuri na upande wa Azimio la Umoja. Umepata taarifa, unafikiria vipi kuhusu wao kufutilia mbali?
Asante sana. Nimepata taarifa kwamba Raila Odinga na ile kundi yake ndogo ya watu 6 wameahirisha mkutano wa Jumatatu. Of course tulikuwa tuna, kulingana na ile mkutano walifanya jana, watu 6 kina Babu Owino, Sifuna na kundi ingine ya watu waliokotwa hapo watu 16 wakaenda kwa hiyo mkutano. Sasa Raila Odinga hangeenda kufanya mkutano ingine Jumatatu wakati wa Jamhuri. Ameonelea ni aibu. Na ndio maana amefutilia mbali, na tumemwambia awache hii kutisha watu. Zile siku za kutishwa ziliisha wakati tulifanya uchaguzi na tukachagua Rais William Ruto. Wakati wa kutishwa iliisha wakati wa Kenya waliamka wakapiga kura. So aache kufanya maandamano hapa, na akitaka maandamano afanye miaka yote 5. No one is bothered, no one is care. Hakuna mtu anashughulika na hiyo maandamano. Na ndio rais amesema kwamba akitaka security apewe security, akitaka ofisi ya kufanyia hiyo press yake apewe ofisi. So sisi hatuna haja na yeye aendelee kufanya hiyo mikutano, lakini ile kwamba ameahirisha hiyo mkutano yake ya Jumatatu ni kwa sababu jana ilikuwa hot air ile ambao waliita opaque, hakuwa na watu, hakuna watu walienda, hata Wajaluo wenyewe wamechoka na huo mzee.
Mhesh, pengine tuzungumze kuhusu, wanasema kwamba huenda amefutilia mkutano huo kwa sababu upande wa Kenya Kwanza umemwahidi kwamba watampatia afisi ya kiongozi wa upinzani. Huenda ikawa ni makubaliano kwamba mmekuwa nao Kenya Kwanza na Azimio?
Hapana, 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 hapana. Unajua mimi ni mbunge wa Mathira. Hakuna makubaliano tunaweza fanya na hii mzee. Hakuna mazungumzo tunaweza fanya na huyu mzee. Uliona wakati aliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, aliangusha, akakuja akakaa hapa sitting room. Mwisho mwisho tulimkuta bedroom akitoanisha vitanda, bedsheet. Hakuna mazungumzo, na nataka kuambia Wakenya hakuna mazungumzo rais wa Kenya amefanya na Raila Odinga, na hakuna mazungumzo atafanya naye. Ile tumesema ni kwamba unajua ofisi ya kiongozi wa upinzani si Raila. Raila ataondoka, itakuja kiongozi mwingine. Ile tunakubaliana ni kwamba wacha kukuwe na ofisi ya kiongozi wa upinzani, awe anafanya kazi ya kuangalia serikali akiwa kwa hiyo ofisi, si kwa barabara. Lakini Raila, mpinzani si Raila, ataondoka, kutakuwa na mwingine.
Asante sana, asante sana. Eric Wamumbi ni mbunge wa Mathira, anazungumza kuhusu kufutiliwa mbali kwa mkutano huo. Pia awali walizungumza kuhusu kauli za Raila Odinga za jana kuwataka watu wasilipe Hustler Fund na pia kuikashifu serikali, na ni baadhi ya mambo ambayo mtazamaji wetu atakuwa akipata katika taarifa zetu zijazo, lakini kwa sasa Nick, narejesha kwako.
Asante sana Ibrahim Karanja kutoka pale bungeni. Mtazamaji.